Kazi ifanye nini? Ndugu mgeni rasmi, kwanza naomba nichukue nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu ya kukutana leo tukiwa buheri wa siha njema. Lakini mbili, niwapongeze sana Secretariat ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu mkuu wa 10 wa jumuiya hii. Hongereni sana. Lakini kwa sababu leo nimepata fursa ya kukutana pia na watendaji wetu wa UVCCM ngazi ya wilaya na mkoa, na ninyi niwapongeze sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kusimamia chaguzi kwenye ngazi zenu mkiwa wakurugenzi wa uchaguzi. Mmefanya kazi nzuri sana, mmesimamia kanuni tulizojiwekea. Dosari ndogo ndogo kwa sisi binadamu lazima zikwepeki. Hongereni sana. Na kwa sababu mnafanya kazi nzuri, najua mna swala lenu la uhamisho, tuachieni, tutashughulikia. CCM oye! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Lile la maslahi limekaa vizuri vizuri, kweli si kweli? Na bado tutaendelea. Ndugu zangu, ndugu mgeni rasmi, wewe utakuwa shahidi kwamba moja ya jambo ambalo lilikuwa limeanza kuleta changamoto kwenye jumuiya ya vijana lilikuwepo au lilikuwa ni kuwepo kwa ombwe kutoka vijana ambao wanafuzu ujana wakiwa vijana sana, kukosa fursa ya mapokeo kwenye jumuiya nyingine kugombea nafasi. Na sababu ilikuwa ni kwamba vijana wamewekewa umri wa mwisho miaka 30 kugombea nafasi kwenye jumuiya ya vijana. Matokeo yake vijana wengi tukawa wanapata fursa ya kujifunza kwa temu moja, wakati wanaanza kukomaa kuwa vijana, fursa inakoma na hapati fursa ya kuendeleza uongozi kwa nafasi nyingine. Matokeo yake vijana wazuri ambao wameanza kujengeka na kukomaa kiuongozi walianza kujikuta wanaelea kwa kukosa fursa. Wakienda wazazi wanaangaliwa mara mbili mbili, yani wewe umeshakuwa mzazi, subiri kidogo. Wakienda UWT vivyo hivyo, wanaambiwa bado hujawa mama, subiri kidogo, wewe bado kijana. Akirudi vijana wanaambiwa umri umepita. Kwa hiyo vijana wengi wakajikuta wanaingia kwenye changamoto ya kutafuta vyeti vya kutengeneza ili waonekane bado vijana. Sasa chama hiki ni sikivu na chama hiki kinaona mbali, kwa sababu leo ndio tunahitimisha uchaguzi wa UVCCM kwa ngazi ya taifa. Baada ya hapo, nafasi yoyote itayotokea huko mbele, mwisho wa kugombea ni miaka 35. Lengo ni kurejesha nafasi ya kuwakuza vijana mpaka miaka 40 ndani ya umoja wa vijana. CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Mwisho ni washukuru sana.
Leo sio siku ya hotuba ndefu, leo ni siku ya uchaguzi. Nilivyoona shangwe, nyuso zenu, utulivu kwa muda fulani fulani unadhihirisha mnajua aina ya viongozi mnaowataka. Naonyesha mnajua viongozi mnaofanya nini. Kwa hiyo wala hatutakiwi kuzungumzia hilo, ni jukumu lenu. Niwaombe sana jambo moja. Mnaonyesha hamasa, nyinyi ni vijana wasomi wa kidigitali. Kilindeni chama chenu. Lindeni viongozi wenu. Sikubali kuwa viongozi wa watu, kuwa viongozi wa chama. Kuweni viongozi wa jumuiya, achaneni na watu. Watu wana mwisho, chama hiki hakina mwisho. CCM oye! Na kiongozi anayejitambua hawi mfuasi wa mtu, anakuwa mfuasi wa taasisi. CCM oye! Nihitimishe. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.